Njema pengine kwenye taarifa zetu za mwendo wa saa 3. Haya, tukisonga mbele ni kwamba washukiwa wawili wanaohusishwa na mauaji ya mwanariadha wa taifa la Uganda mzaliwa Kenya Edward Benjamin wanazuiliwa kwa siku 21 zaidi. Kesi hiyo imewasilishwa katika mahakama ya Eldoret mbele ya hakimu Cherono Kese ambaye ameruhusu ombi la polisi kuwazuia washukiwa hao kwa uchunguzi leo Jumanne. Wawili hao, wanaume wenye umri wa miaka 30 na 25, wanatuhumiwa kumuua mwanariadha huyo. Mwili wa mwanariadha Edward Kiplagat ulipatikana kwenye gari katika eneo la makazi la Kimumu huko Eldoret Jumapili asubuhi. Mwanahabari wetu Husna Mohamed na taarifa hiyo.
Washukiwa wawili wa mauaji ya mwanariadha wa nchi ya Uganda mzaliwa wa Kenya Edward Benjamin Kiplagat wataendelea kuzuiliwa na polisi kwa siku 21 zaidi ili kuruhusu maafisa wa polisi kukamilisha uchunguzi. Washukiwa hao wawili walikamatwa baada ya kuhusishwa na uhalifu huo kupitia kamera ya CCTV. Washukiwa hao ni David Ekhai Lokere almaarufu Timo mwenye umri wa miaka 30 na Peter Ushuru Khalumi mwenye umri wa miaka 25. Wawili hao walikamatwa mnamo Januari mosi mwaka 2024 mtaa wa Langas mjini Eldoret na mwingine katika mpaka wa Uasin Gishu na kaunti ya Trans Nzoia. Hakimu wa mahakama ya Eldoret Cherono Kese ameruhusu ombi la polisi kuwashikilia washukiwa hao siku ya Jumanne wakati kesi hiyo imewasilishwa kwa mara ya kwanza kabisa mahakamani. Ofisa wa upelelezi Inyasio Mwaniki aliiomba mahakama iwape muda zaidi kutafiti mwili wa mwanariadha huyo pamoja na nguo na kisu kilichopatikana katika gari la mhasiriwa.
The investigation is still ongoing, and it is in the best interest of justice that the respondents be held in custody for 21 days so as to facilitate comprehension of the investigation.
Mwili wa mwanariadha huyo ulipatikana katika gari katika eneo la makazi la Kimumu mjini Eldoret Jumapili asubuhi, siku ya mwisho ya mwaka 2023. Kulingana na kamanda wa polisi wa kaunti ndogo ya Moiben Stephen Okal, amesema walipokea ujumbe kutoka kwa umma kwamba ajali imetokea na maafisa hao zuru eneo la tukio mwendo wa saa 11 asubuhi Jumapili. Walipochunguza, maafisa hao waligundua kuwa mwanaume mmoja alikuwa amelala chali kwenye kiti cha dereva na alikuwa amechomwa kisu kifuani na shingoni, na kubaini kuwa gari hilo liligonga pikipiki ambayo inaaminika kuzuia gari la marehemu Kiplagat kabla ya kutekeleza uhalifu huo. Kiplagat amekuwa akifanya mazoezi mjini Eldoret kabla ya kuelekea Uganda kushiriki mashindano mbalimbali. Marehemu Kiplagat amekuwa akishiriki mbio za nyumbani na kimataifa kwa zaidi ya miaka 15.
I take careful consideration of the fact that the general welfare of the public is disturbed by the death of the deceased in this matter. The suspect will be held at Eldoret Central Police Station for 21 days. We mentioned the matter on 24th of January 2024 before Court 30.
Kifo chake ni pigo kwa wanariadha. Wanariadha kadhaa wamefariki katika hali isiyoeleweka katika ukanda huo katika miaka ya hivi majuzi. Agnes Tirop, mshindi wa zamani wa nishani ya shaba duniani, alipatikana akiwa amefariki katika nyumba yake iliyoko Iten mnamo Oktoba mwaka 2021. Kesi bado iko mahakamani. Mwaka huo huo, mwanariadha mwingine wa kimataifa Hosea Mwok Macharinyang alipatikana amefariki nyumbani kwake huko Murkujit, Pokot Magharibi. Husna Mohamed Hassan, KTN News.
Naam, mtazamaji, na tume ya ugavi wa ushuru yani CRA sasa imetakiwa kuangazia upya vigezo vinavyotumiwa.